10.
Tanzania imesema kuwa haitafikia malengo yake ya uchumi wa viwanda kama vijana hawatajengewa kifikra kuchukia na kuelewa madhara ya rushwa kwa Watanzania na madhara yake katika kuminya maendeleo ya taifa, ikiwemo kuharibu malengo na uelekeo wa uchumi wa viwanda.
Ni kauli yake kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2017 Amur Hamad Amour wakati akizungumza na wananchi pamoja na wanafunzi shule ya sekondari Moringa kata ya Daudi kutoka katika vikundi mbalimbali mara baada ya kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya Moringa pamoja na kiwanda cha kusindika unga wa mahindi, ikiwa ni baadhi ya miradi iliyotembelewa na kuonwa na kuwekwa mawe ya msingi katika halmashauri ya mji wa Mbulu.
Kijana ambaye ana uwezo wa kuelezea vitu kwa ufasaha. Sasa vijana kama hawa tunapowajenga kwa misingi ya kuelewa, lakini pia kwa misingi ya kuweza kupambana na vitu mbalimbali, watalisaidia taifa hili. Taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo lazima litumie mambo mawili makubwa. Moja, itumie nguvu kazi za wananchi wenyewe, lakini nguvu kazi hizo zipambane na yale yote ambayo ni maovu yanayojitokeza kwa ajili ya kurudisha nyuma taifa. Mambo manne makubwa ya kuendelea na mapambano nayo ni rushwa, dawa za kulevya, malaria pamoja na ukimwi.
Mara baada ya kuweka jiwe la msingi pamoja na kuzindua kiwanda hiki cha usindikaji wa unga wa mahindi kinachoelezwa kuwa na uwezo wa kuzalisha tani 8 kwa siku, lakini imeshindwa kufanya hivyo kutokana na hili linaloelezwa na mmoja wa viongozi wa kiwanda hiki cha Shibe.
Kwa sasa hivi ni changamoto tulizo nazo ni mtaji kwa sasa hivi, mtaji ambao utatuwezesha sisi kupata nafaka zetu kwa wingi hapa. Kwa hiyo sasa hivi ndio hiyo tu. Tunaomba serikali ituunge mkono ili angalau basi tuweze kuwa na mtaji wetu wa kutosha wa kuendeleza kiwanda chetu hiki.
Zaidi ya miradi 7 imetembelewa na kuzinduliwa pamoja na kuwekwa mawe ya msingi katika halmashauri ya mji wa Mbulu, ikiwa ni halmashauri ya kwanza kutembelewa na Mwenge wa Uhuru kitaifa ukitokea mkoani Arusha. Kutoka hapa katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Mbulu, mimi Elia Kimani wa Channel 10.